Kwa majina naita Imani Kiza de section Sans Souci, commandant Sego Meneko hapa Sebele. Kufatana na hali ya hapa Sebele, kwa kweli hali ni vizuri juu hakuna watu ambao wanafarakatishwa wala raia ambao wananyanyaswa. Yaani hapa hali niko ni salama kabisa. Changamoto ambazo tunazopata kupitia raia ni changamoto zile ambazo sisi kwanza ni watu wenye tunalinda raia na mali yake na mipaka ya nchi. Ila changamoto ambazo tunazo ni zile ambazo tunakuwa tu tuko nafanza wakati tunafanza ni patrui, yani kulinda raia wakati ya usiku. Unakuta mimea wa raia maki ni bulevi tu, niko nashinda ni bulevi, lakini utamhifadhi unampeleka kwake na nakuonyesha mlango wake na unamuingiza nyumba yake na anatulia kabisa. Bo, mabadiliko ya vita ya sasa na vita ya zamani, mabadiliko iko kwa sasa. Sisi zamani kulikuwa vita ya wazee wanapigana mipanga, mikuki, ila sasa kwa sasa ni masilaha kabisa, zile nguvu nguvu ndizo zinapambana katika operation. Ndio naona mabadiliko ile iko pale katika ile kuhusu vile vyuma vya kazi. Bo, remercie naweza remercie Fatshi Béton, ni mwanaume kwanza. Hali ambayo tulikuwa nayo mbele na hali ya sasa kabisa ishakuwa tofauti. Kwa mbele tulikuwa tunapata hata ile sabuni, na kwa sasa Chichi anatukumbuka na anatuchia kabisa reserviste d'armée kabisa, inapaswa kuwa mbele juu, anaifanyia mipango kabisa, ilishakuwa tofauti na zamani. Kwa sasa tunaanza pokea ile sabuni yake inatoka Kinshasa, tunaanza kuipata si wazalendo. Hapa tunaishi na raia vizuri kabisa, tunaishi na raia vizuri, hakuna tatizo kabisa. Mzalendo ni mtu ambaye anayechunga raia na mali yake na mipaka ya nchi. Na kuko mzalendo na uzalendo. Mzalendo ndio yule ambaye anayechunga raia na mali yake, na uzalendo ni yule mtu ambaye anayejichunga yeye na ndugu zake pale nyumbani pale. Kwa kweli bwana journalist, hapo unanigusa kabisa. Utofauti mimi lengo ambalo lilituma mimi niingie kiuzalendo ni kwa kuona hawa maadui walikuwa wanatunyanyasa zaidi, mara babake ba mama yetu kushamba. Sikupendezwa na ile hali, hasira kaniingia, lazima na mimi nipambanie nchi yangu, sababu ni nchi yetu, si bote, hatuwezi nyanyaswa na ule mpumbavu na wakati tuko tunaona. Ndio lengo ambalo lilituma mimi naingia uzalendo, juu ya kutetea raia na mali yake na mipaka ya nchi. Bo, neno la kuambia, naomba uzalendo kabisa awe mire na mtu akue kabisa ajitolee kwa jinsi tumejitolea. Na mzalendo ni mtu ambaye anazaki nyarakati zinatumikishiwa na uongozi. Neno ambayo naanza ambia ndugu zangu huko kule kufro, antuka tujimize sana, tupende hii kazi, ni kazi nayo kama zingine, tufanye kazi gisi kiongozi wetu William anatushauria wala kutuonesha, na ndio neno ambayo napashwa naongea ile bwana journalist. Bo, kijeshi nimeanza, ilikuwa ndio mimi nimeanza kijeshi jusqu'à maintenant 2026, ndio mimi nilianza kijeshi, ndio miaka ninayo hii. Neno langu la mwisho kwa raia, naomba raia ipende na yule mwenye atajisikia kuwa mzalendo, kwa kuwa yeye William akatai soda, ule mwenye anajisikia kutetea nchi, naomba raia nayo ianze changa ile mchango ya kuingia katika uzalendo, tukomboe nchi yetu. Ndio neno naongea katika raia.
Na muna hapa Sebele muko na ushirikiano gani kati ya nyinyi na FARDC na polisi hapa?
Yaani ushirikiano sisi na FARDC, yani ni watu wa moja kabisa, hatuna nao baguzi, tuko sawa vile, maana ni arme moya, ni force moya, yani tuko na upendo nabo kabisa, tunafanya kazi pamoja, tunasaidiana ki operation, yani hakuna ubaguzi. Kuhusu ya vijana ambao hawana kazi, c'est vrai c'est na ni heri naweza waambia niwapatie shauri kidogo, keshia tukatali jeshi. Ule mwana anajisikia ya kutetea nchi yake aje ajiorozeshe. Sisi tunaandika watu na direct wanaenda ku centre pale kabisa, waje wajiorozeshe, tupambane na tushirikiane, tufanye kazi pamoja, juu umoja ni nguvu. Na centre yetu iko Kikonde. Yaani hapa tuna ubaguzi kabisa, wanaishi vizuri, tuko nabo bien kabisa, hakuna tani fanya hiki wala beba hiki, hapana. Tuko nabo ni guda guda kabisa. Yaani masomo na soko vyote viko nafunguliwa salama, hakuna kimwake kinaharibika. Yaani soko ziko nalema tu vizuri, wa kutoka Baraka, wa kutoka Fizi, wa kutoka wapi, biko wanalema tu convenablement. Na masomo nayo iko nasoma tu vizuri kabisa, hakuna tatizo. Minembwe iko mikono ya wazalendo na FARDC.
Ndio iko napigana kule Minembwe, na muda sio mchache utasikia tu Minembwe na kamatwa juu kuna sehemu zimoja zilizishadhibitiwa na wazalendo na FARDC. Unajua operation inatembelewaka, unaweza pangilia kitu kuna kia fanya hata mwaka wala mwezi, ndio mnajua kamatana navyo, ila itakamatika tu juu sisi ni jeshi ambayo tunajitolea, sherti pale tutapakamata tu, iwe kwa heri ama kwa shari, ile Minembwe itakamatwa tu na wazalendo pia na FARDC. Yaani sisi wote ni watu wa moja, baba moja mama moja. Yaani katika shamba la vita si wote tunapigana, maana ni kichangi, tunajichanga si wote. Kama ni advance iwe wa FABB, iwe wa FPDC, iwe wa CNPSC, iwe wa FARDC, yani si wote inakuwa ni mchanganyiko juu ya kushambulia adui. Zile programu zote za kugombola ni uongozi ndio napangilia, ila itakamatika tu wakati wanashutushushia ordre juu tuko juu ya kazi kukimbiza adui. Wakati kiongozi atapanga ile mikakati ya operation itakuwa ni guda guda, vitu vitakuwa tu ni sawa kabisa, kuna adui atakamata pale.